Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika mambo ambayo tumeyazoea katika dini yetu na tamko ambalo ni maarufu ni tamko la Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamko hili lipo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tamko hili ni katika matamko ambayo ni matukufu, ambapo maana yake ni sifa za Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Katika kila jambo ambalo unataka kulianza na kulifanya, utakuwa ni mwenye kuhitajika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uanze lile jambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitilie baraka. Ndio maana maulama wengi wakaitafsiri tafsiri moja, ambapo wakasema maana ya Bismillahir Rahmanir Rahim, naanza kwa jina la Allahu Jalla Jalaluhu, Arrahmani, mwingi wa kurehemu wema na waovu hapa duniani, Arrahim, mwenye kurehemu wema peke yake yaum alqiyama. Hili ndilo tamko la Bismillahir Rahmanir Rahim. Tamko hili huwa linafahamika katika lugha ya kisheria kwa sehemu mbili. Sehemu moja linaitwa albasmala na sehemu nyingine linaitwa at-tasmiya. Na haya ni maneno mawili ambayo ndiyo itakuwa ni mazungumzo yetu ili kufahamisha tofauti ya baina ya basmala na tofauti ya at-tasmiya. Basmala ni mtu kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, na at-tasmiya ni mtu kusema bismillahi peke yake. Katika dini ya Kiislamu na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna sehemu kadha wa kadha ambazo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha, hapa semeni basmala na pale semeni at-tasmiya. Kwa hivyo katika kuyaangalia mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wapi alisema bismillahir rahmanir rahim na ni wapi ni sunna kusema bismillah peke yake, ndipo tutakapokuwa ni wenye kufafanua katika msururu wa mazungumzo yetu. Ndugu mtazamaji, sehemu ya kwanza na ya muhimu zaidi ya mtu kusema bismillahir rahmanir rahim ni pale anapoanza kuisoma Al-Qur'anul Karim, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo imekusanya sura 114. Sura zote 114 isipokuwa sura moja hutaweza kuanza na bismillahir rahmanir rahim, nao ni suratu Al-Baraa au suratu At-Tauba. Lakini sura zote kuanzia suratul Fatiha ukaacha sura ya 9 ambao ni Al-Baraa, suratu Tauba, utakapoanza sura ile hutasoma bismillahir rahmanir rahim wala hutasema bismillah. Lakini zilobakia zote, Suratul Baqara, Suratul Nisa, Sura Ali Imran, Suratul Kahfi, Surat Qul A'udhu Birabbin Nas, kila sura unatakiwa usome bismillahir rahmanir rahim. Na hivi ndivyo itakavyokuwa vile vile ikiwa unaswali swala yako ya faradhi, kama ni Suratul Fatiha na sura baada yake, ima ni sura ndogo au ni sura kubwa, maadam ni mwanzo wa sura unatakiwa useme bismillahir rahmanir rahim. Mathalan unasema Allahu akbar, unaswali, kisha baada yake ukasoma dua al-istiftah, kisha baada yake ukaanza kusoma suratul Fatiha. Basi kabla hujasoma suratul Fatiha ni sunna kusema bismillahir rahmanir rahim. Ima swala ile ni ya kudhihirisha kwa kutoa sauti au kwa kusoma kwa siri. Mathalan salatul fajri, suratul Fatiha inasomwa kwa sauti kubwa. Lakini kuna baadhi ya maulamai au katika baadhi ya madhehebu wanasema kuwa suratul Fatiha ni sunna kuisoma, na utakapoisoma katika Katika salatul fajri au salatul maghrib au salatul ishai uisome kwa sauti ndogo, kisha baada yake udhihirishe Al-Fatiha. Au vile vile ikiwa unasoma qul huwallahu ahad, utasoma qul huwallahu ahad, kabla yake utasoma kwa sauti ndogo suratul Fatiha, kisha baada yake qul huwallahu ahad. Na haya ndio ilipo msimamo wa madhehebu ya Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal. Ama Imamu Shafi rahimahullah akawa na msimamo tofauti, nao ni kuwa unaposoma suratul Fatiha katika swala unatakiwa udhihirishe kwa kusema kama vile utakavyosoma suratul Fatiha kwa sauti kubwa, usome vile vile bismillahi kwa sauti ili maamuma waweze kusikia, na ukisoma sura nyingine basi vile vile utoe sauti. Na hizi ndizo kauli ambazo zipo katika madhehebu ya Kiislamu ya Ahlusunna wal Jamaa, na vile vile imepokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi kwa yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuswali swala za alfajiri au swala ya ishai au swala ya magharibi alikuwa hanyanyui sauti kwa kuidhihirisha bismillahir rahmanir rahim, bali alikuwa akisoma kwa sauti ndogo. Lakini maadam imepatikana kutoka kwa baadhi ya masahaba ridwanullahi taala alaihim kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia imepokelewa hata ikiwa kwa muda mchache akidhihirisha na kutoa sauti suratu Al-Fatiha pamoja na bismillahi. Utakaposwali nyuma ya mtu ambaye anadhihirisha bismillahir rahmanir rahim kwa sauti, haina maana kwamba swala yako imevunjika. Ndugu Muislamu, kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara nyingi alikuwa akisoma suratul Fatiha kwa sauti ndogo, lakini linalotakikana ni kuwa Muislamu anapokaa nyumbani kwake au kazini au ana wakati wa faragha, akishika msahafu wake awe ni mwenye kusema bismillahir rahmanir rahim, kisha baada yake asome sura yoyote atakayo kuisoma. Ama ikiwa anaanza katikati ya sura au anaanza mwisho wa sura, kwake yeye si sunna kudhihirisha bismillah. Linalotakikana awe ni mwenye kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofafanulia mwanzo wa sura usome suratul Fatiha, kabla yake usome bismillahir rahmanir rahim. Ama mwisho wa sura au katikati ya sura, linalotakikana ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Ukisoma Qur'an sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hii a'udhu billahi minash shaitani rajim ikiwa ni mwanzo wa sura unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha baada yake unasema bismillahir rahmanir rahim. Ikiwa ni katikati ya sura unasoma tu a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hivyo ndivyo ilivyopatikana kwa mtu ambaye anataka kusoma Qur'an awe ni mwenye kusema bismillahir rahmani rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.